Karibuni tena kwenye mfululizo wa mafundisho yetu ambayo tumekuwa tukijifunza juu ya makosa 104 ya wanaume na wanawake. Leo nataka nizungumzie juu ya kosa la 9 la mwanamke ambalo anakosea mumewe. Nitagusia pia kosa la 26 kwa sababu makosa haya yanafanana, nitayaweka pamoja. Kosa la 9 la mwanamke ni kutenganisha watoto na baba yao. Hayo ni mambo ambayo yameonekana sehemu nyingi sana, ya kwamba mama anazungumzia watoto wake mambo ambayo yanafanya wachukie baba yao. Na lile lingine nalo linafanana na hilo ni mama kukemea mumewe mbele za watoto, jambo ambalo linaghadhabisha mwanamume kiasi hata ya kumpiga mkewe. Kwa hivyo ningesema ya kwamba kwa kweli kosa hili limeonekana mahali pengi sana, lakini ni kosa ambalo linaleta hatari kubwa nyumbani. Kando na mzee kukosana na mkewe, linaweza sababisha pia mzee kukosana na watoto wake, au baba watoto kuwachukia watoto kwa sababu ya maneno wanayoambiwa na mama yao. Ni kweli mume na mke wanaweza kosana, ndio, hata wakikosana makosa hayo wasipelekee watoto, ya kwamba hata kama mama amegombana na mumewe, kamwe haifai yeye kuenda kwa watoto na kuwaambia ya kwamba baba yenu yuko hivi, yuko hivi, amenitenda hivi na hivi. Watoto hawatakusaidia. Kitakachokusaidia ni wewe kunyenyekea mbele za mumeo na kuongea kwa upole, huku ukiomba Mungu ili aweze kuleta suluhisho la shida nyumbani mwako. Ndio, inawezekana hata mzee ni mlevi. Hata kama ni mlevi, na kusii wewe mama unayenisikiliza ama kunitazama, kama usiambie watoto wako ya kwamba baba yenu ni mlevi, hawezi kuwasaidia, baba yenu ni mlevi, hataweza kuwasomesha. La, usiwaambie. Heri wajionee wao wenyewe. Na kama utaona ya kwamba wanataka kutukana baba, waonye, waambie ya kwamba angalieni, mkichukia baba yenu atawalaani. Hebu niambie akina mama ambao wanafanya kosa hilo la kutenganisha mume na watoto, wajue ya kwamba kuna hatari kubwa sana. Nitapenda nieleze ni hatari gani inaweza tokea baina ya mama na mumewe na watoto ambao ametenganisha na baba yao. Ni ya kwamba mzee akikashirika anaweza kukuacha wewe mama. Sikiliza, wewe mama unayekosanisha watoto na baba yao, mzee akikasirika atakuacha wewe na watoto wako, na anaweza kwenda mahali msipojua. Kama anazo pesa benki anaweza kutoa aende anunue shamba mahali pengine, ajenge na aoe. Sasa hiyo ni hatari moja. Wewe mama kuwashawishi watoto wamchukie baba yao, utawatia kwenye hatari ya kutengwa na baba yao. Unajua, ikiwa mzee atakasirika, hata shamba anaweza kuwanyima, na hiyo ni hatari sana, kwa maana hata wakikua hawatakuwa na mahali pa kuishi. Wewe mama hutawapa shamba, na hata kama utawapa shamba, kuna kitu ambacho kulingana na Biblia huwezi fanyia watoto wako. Hebu nirudi kwa kitu hicho, ya kwamba ukitenganisha watoto na baba yao hawatapata mibaraka. Hebu nitoe mfano katika Biblia. Katika kitabu cha Mwanzo tunaona mtu ambaye alikuwa anaitwa Isaka. Alitaka kubariki mtoto wake wa kwanza Esau, lakini mkewe aliposikia Isaka akimweleza Esau ya kwamba aende atafute kitu amletee chakula kama nyama, maana huyo kijana alikuwa muwindaji. Kijana alipoambiwa aende atafute Nyama kwa ajili ya mzee ale ndiye ambariki. Yule mama alimwendea yule mtoto mwingine ambaye alikuwa ni mdogo wa Esau, Yakobo, akaenda akamshawishi na akamfanyia mpango ili abarikiwe badala ya nduguye Esau. Na nyote mnajua katika Biblia inaeleza ya kwamba Yakobo alikuja kwa njia ya hila, akadanganya baba yake ya kwamba yeye ndio Esau. Na kumbuke Yakobo alimwambia mama yake, na kama baba atanilaani, akamwambia hebu hiyo laana iwe juu yangu. Sasa nikipupisa habari hiyo ni ya kwamba Yakobo akabarikiwa badala ya Esau. Na Esau alipokuja akakosa ile mimbaraka, alikasirika kiasi ya kutaka kumuua ndugu yake. Na huyu mama akamshawishi huyu Yakobo akamwambia, wewe kimbilia kwa mjomba wenu maana utauawa. Sasa hebu niseme, baba watoto ndio tu Mungu amempa jukumu la kubariki. Hata tunaona Yakobo pia akibariki wale wanawe 12 ama wale vijana 12, tunaona akiwabariki. Kila mmoja akapewa baraka kulingana na tabia yake. Na je, kama mama anaweza bariki, mbona Rebeka hakubariki mwanawe Yakobo? Mbona hakumwambia wewe usijali, hata kama baba yako atabariki Esau, hata mimi nitakubariki? Hangeweza fanya hivyo, maana kulingana na mpango wa Mungu, mwanamume ndiyo ana jukumu la kubariki, ndiye amepewa mbaraka wa kubariki watoto. Kwa hivyo wewe mama, unapotenganisha watoto wako na baba yao, hawatabarikiwa. Na wakikosa barikiwa, wewe huwezi kuwabariki kwa niaba ya baba yao, hutaweza. Na pia inawezekana huyu mzee nimekwisha sema ya kwamba anaweza kwenda akaoa mke mwingine kwa hasira, kama mzee huyu ataona ya kwamba watoto wanamchukia, na hiyo ni mbaya sana kwa mzee. Mzee yote hata afadhali mke amkatae kuliko kukataliwa na watoto. Hata afadhali mke amuache kuliko watoto kumuacha. Maana mzee yote anapozaa anazaa akijua kwamba watoto hawa watakuwa msaada wangu wakati wa uzee. Na sasa kama mama umetenganisha baba na watoto, basi mzee atakata tamaa. Na mimi niliona mzee mwingine rafiki yangu, kwa sababu ya mama kumchukia, na akaona sina habari kama mama alimtenganisha na watoto, lakini inawezekana, na kama haiwezekani sijui. Kile ninachojua ni ya kwamba ni mzee akaenda akaoa mke mwingine, mzee akaacha mkewe ambao ana vijana wameoa na wengine mabinti wameolewa, na ndio ilibidi aende aoe, na akienda kuoa akazaa watoto. Sasa angalia, wale watoto watakuja kupigana na watoto wa yule mama mkubwa. Nani amesababisha hiyo? Ni yule mama mkubwa baada ya kukosana na mumewe na akawakosanisha na watoto, ikabidi mzee kwa hasira aende kuoa mke mwingine. Hiyo sasa ni vita nyingine. Sasa ni nini kitatokea baadaye? Kile kitakachotokea ni ya kwamba mzee huyu anaweza bariki watoto hawa wa mke wa pili, watoto wadogo. Niliwahi ona mzee mwingine alimpa urithi mtoto wake wa pili badala ya kumpa urithi mtoto wa kwanza. Sasa mama, unataka watoto wako wabarikiwe? Ndio. Kama unataka wabarikiwe, waunganishe na baba. Hata kama baba ni mbaya, kama usimtoe nguo mbele za watoto. Na pia hata kama baba amekosea, hata kama ni mlevi, usimkemee mbele za watoto. Ukifanya hivyo, utasababisha mzee kukasirika, anaweza kukugonga na akakuua. Sasa ukitaka maisha marefu na ukitaka watoto wako wapate urithi, nirudie tena. Ukitaka wewe uwe na maisha marefu na ukitaka watoto wako wapate urithi kwa baba yao, na ukitaka watoto wako wabarikiwe na baba yao, waunganishe na baba. Usiruhusu hata ukiona mtoto anakemea baba, mgombeze sana. Gombana na mtoto. Ukiona anagombeza baba, mwambie we mtoto utalaaniwa na baba yako na hutakuwa na maisha marefu kwa dunia. Hebu angalia hata Mungu alipotoa amri, hakutangulia kusema ya kwamba waheshimu mama na baba yako. Alisema nini? Waheshimu baba na mama yako. Hata Yesu alirudia amri hiyo hiyo hiyo, akasema imeandikwa ya kwamba Watoto waheshimu baba na mama. Mbona Mungu hakuanza na kusema waheshimu mama na baba, ila alianza kwa kusema waheshimu baba na mama yako, kwa sababu baba ndio mwenye kubariki. Hivyo mama, wewe unayenisikiliza, kama wewe unagombanisha watoto na baba yao, kuanzia leo tubu na uende kwa watoto, wafundishe, waambie kwamba pataneni na baba yenu. Himiza watoto, usitafute kupendwa na watoto peke yako. Kama unataka mambo ya kupendwa na watoto, tafuta vile watawapenda ninyi wawili, si wewe peke yako. Usijaribu kujipendekeza. Hata kama watoto wamekupatia pesa, waambie ya kwamba pesa hizi tutakula na baba yenu. Waulize, mumempa baba nini? Mumempa baba nini? Fanya watoto wapende baba yao, na wakipenda baba yao hakika watabarikiwa. Hakika hata shamba watapewa, urithi watapewa. Asante kwa kusikiliza. Kwa neema ya Mungu akinijalia, bado tutaendelea kujifunza juu ya makosa hayo 104. Lakini hebu niseme, ikiwa leo ndio mara yako ya kwanza kunisikiza, naomba uende kwa YouTube yangu, kwa channel ya YouTube yangu, tafuta Pastor Mutuma Senior. Ukitafuta Pastor Mutuma Senior, utaona mafundisho mengi ambayo nimewahi kufundisha kuhusu nyumba na mengine, hata kuelezea juu ya mambo ya Biblia. Na pia ukitaka fundisho kama hili ninapofundisha likujie mara moja, naomba usubscribe. Ukisubscribe nikifundisha litaingia kwa simu yako mara moja. Asante kwa wale wamesubscribe, Mungu awabariki sana. Na neno bado litaendelea. Asanteni.